Na maelekezo yalishatoka kwamba mfawidhi atashughulika na bajaji baada ya wiki 2. Sisi tulitoa wiki moja, tukaongeza wiki ya pili, kwa maana muda wa mwezi mmoja. Tulikaa kikao tarehe 11 ya mwezi wa 6, tulipitisha maazimio ya viongozi wote wa ruti kwamba ikifikia tarehe 3 ya mwezi wa 7 kama hakuna matokeo tutasitisha huduma. Sisi msimamo wetu tunaamini majibu yatapatikana. Kama majibu hayajapatikana tutaendelea mpaka tupate majibu.
Hii imeshakuwa ni jipu hapa Arusha. Kuna baadhi ya viongozi wakubwa wa serikali wana bajaji nyingi, wanalipindisha pindisha, hawataki kunyoosha maneno. Nitakuwa wanyooshe maneno, bajaji zikae pembeni, zikodishwe, kama za kukodisha zikodishwe, daladala zirudi kwenye ruti zao. Watoto wetu wanateseka, watoto wetu. Mimi naishi Ngusero, mwanafunzi anapanda bajaji anatozwa 700 kweli, mpaka 700, 500, wanapakatana watoto wanatoa 500. Mimi mwenyewe binafsi kinaniuma.
Wapiganapo tembo ziumiazo ni nyasi, kama wasemavyo Waswahili. Na sasa kutokana na mgomo unaoendelea, wakazi wa jiji la Arusha wanaeleza adha wanazopitia, ikiwa ni pamoja na kutembea umbali mrefu kwa miguu ama kutumia gharama kubwa za usafiri.
Leo nimetumia gharama kuliko kawaida, nimetumia 10,000 kutoka kwa Mrombo mpaka hapa, nimetumia usafiri wa bodaboda. Na nimefika eneo langu hapa nipande aisi niende kazini, nimekosa usafiri mpaka sasa hivi. Kazini kweli ni changamoto kwangu mimi kwa sababu nimejaribu kuongea nao wananiambia niangalie na nitafutie alternative nyingine niweze kufika kazini kwa wakati. Kwa kweli tunaomba serikali iliangalie hili jambo.
Na nimekaa hapa kuanzia asubuhi nasubiria daladala, sijaenda shule. Hapa mgomo umetuathiri sana wanafunzi, maana kuna ambao hawajaenda na wamerudi majumbani. Kwa hiyo mimi nimekaa hapa nasubiria daladala. Nimetembea kwa Morombo kutokea kule mpaka hapa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Arusha anatoa agizo la kukamatwa kwa bajaji zote zinazofanya kazi kinyume cha sheria na kusababisha usumbufu jijini humo.
OCD.
Naam, naam.
OCD.
Naam, naam.
Habari yako?
Salama, salama.
Sikiliza, tuko hapa Kilombero na viongozi hawa, viongozi wa daladala.
Ndio.
Ruti zote za daladala
Ndio.
zilizositishwa
Ndio.
kwa ajili ya bajaji zianze mara moja na bajaji ziondoke pale.
Sawa.
La pili,
Ndio.
bajaji zote zinazofanya kazi kama daladala zikamatwe.
Ndio.
Mamlaka imekata bajaji 350 leseni, lakini bajaji tulizonazo ni zaidi ya 2000 kiuhalisia. Maana yake ni kwamba kuna watu ambao ni operators wanaleta bajaji kutoka mikoa mbalimbali. Kuna watu ambao wanaleta bajaji, wanazinunua bajaji na kuziingiza barabarani wakati hawana leseni.
Usisahau kusubscribe,